Mtazamaji, mara baada ya mapumziko mafupi, sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Wananchi wa mtaa wa Ruhuwiko kisiwani manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameamua kutengeneza barabara kwa majembe ya mikono kwa kung'oa miti baada ya manispaa kuzitelekeza barabara za mitaa kwa miaka mingi bila kuzitengeneza. Kutoka Songea tupate taarifa zaidi.
Channel 10 imeshuhudia wananchi hao kwa nguvu moja, wake kwa waume, wakikata miti na kuiondoa. Wamesema wameamua kujitolea kutengeneza barabara kwa nguvu zao kutokana na mtaa huo kukosa barabara za kupita na gari, na kwamba wamechoka kuitwa mtaa wa mazagazaga usio na miundombinu ya maji na barabara.
Kwa hiyo tumeona bora tujitolee kwa nguvu zetu kwa kushirikiana kung'oa miti. Na hivi kazi tumeifanya leo na tutaendelea kuifanya barabara moja hadi nyingine ili tupate barabara, kwa sababu toka tuhamie huku tuna miaka mingi sana hatuna barabara za mitaa.
Sisi ni wananchi ambao tunajitolea kutengeneza barabara ya mtaa ili tuweze kupata mawasiliano kutoka barabara za pembeni kwenda barabara kubwa.
Kutokana na juhudi za wananchi hao, diwani wa kata ya Ruhuwiko Wilbert Mahundi amesema baada ya wananchi kujitolea nguvu zao, atahakikisha kupitia fedha kidogo zilizotolewa na manispaa kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika kata ya Ruhuwiko, atapeleka katapila la kukwangua barabara mapema iwezekanavyo.
Sisi tumeamua kwa sababu tuna changamoto ya barabara mpya zipo kwenye michoro na ramani hazijafunguliwa. Kwa hiyo tumeamua tudiri zaidi na barabara zile ambazo hazijafunguliwa kabisa tuweze kuzifungua. Na hivi unaona kama unavyoona wananchi hapo kwenye shughuli, tumejitoa kwa pamoja tunakata miti ili kuweza kufungua hizo barabara. Kwa hiyo tunakata miti kadiri tutakavyojaliwa kuzifungua ndivyo tutakavyofungua. Lakini kimsingi kata ina mitaa minne na kila mtaa una changamoto za barabara.
Kutoka Songea, Geoffrey Nilahi, Channel 10.